La, bado nina magongo, lakini daktari wangu nakumbuka mara ya kwanza kabisa nilivyokuja Ubelgiji alisema sitakupeleka Olympics, lakini na ahidi utaondoka hospitali ukiwa unatembea kwa miguu yako.
Lini una mpango wa kurudi Tanzania?
Daktari wangu atakaposema sasa unaweza ukarudi nyumbani kwenu, kesho yake nitakuwa kwenye ndege ya kurudi Dar es Salaam.
Bado unatamani kurudi Tanzania licha kwamba waliokushambulia hawajakamatwa mpaka sasa?
Nitarudi Tanzania. Serikali inasema hawa watu hawajulikani, lakini hawajatafutwa. Hakujawa na uchunguzi wowote ule. Hawajahoji mtu, hawajaonyesha, hawajajibu swali lolote. Ulinzi wa zile nyumba, walinzi wa zile nyumba, kwa nini siku hiyo hawakuwepo? Hakuna anayetuhumiwa, hakuna anayeshukiwa, hakuna aliyeulizwa, aliyehojiwa, hakuna uchunguzi. Sasa watawajuaje? Sasa issue ni kwamba katika mazingira hayo nitarudije Tanzania? Serikali ya Rais Magufuli ambayo inasema haiwajui walionishambulia itakuwa na wajibu wa kuhakikisha masaa 24 niko salama.
Naona ushatangaza nia kugombea urais 2020.
Nimesema na naomba nirudie tena, kama chama changu pamoja na vyama tunavyoshirikiana navyo na Watanzania wanaotuunga mkono watasema kwamba mimi nafaa kuwakilisha chama changu pamoja na vyama vingine ambavyo tunashirikiana navyo, niko tayari kufanya hivyo.
Uchaguzi uliopita ambaye amesimama kupitia Chadema alikuwa Edward Lowassa. Umeshamfahamisha kwamba kutakuwa na kama mpambano baina yake na wewe?
Hapana, hapana cha mpambano, hapana cha mpambano. Nani atakayegombea ni uamuzi sio wa kwangu binafsi, sio wa Lowassa binafsi, sio wa mwenyekiti Mbowe binafsi, ni uamuzi wa vikao vya chama. Inawezekana kabisa kwamba kwenye vikao vya chama wanachama wangu na viongozi wenzangu wakasema kwamba Bwana Lissu pengine bado hutoshi, na nitakubali uamuzi wao. Inawezekana kabisa wakasema Mzee Lowassa, hebu mwachie huyu kijana apambane. Haya mapambano ya sasa ni makali kidogo, yanahitaji nguvu zaidi. Hebu msaidie huyu kijana kwenye hili jukumu. Chochote kinawezekana, ni maamuzi ya vikao halali vya chama.
Unadhani wewe unaweza kuleta maendeleo gani au tofauti gani ukilinganisha na Rais Magufuli?
Tofauti kubwa kabisa itakuwa ni kujenga nchi yenye misingi ya kikatiba, yenye misingi ya kiutawala, ambayo inaheshimu haki za binadamu, ambayo inaheshimu uhuru wa watu, ambayo inaheshimu ubinadamu, ambayo inaheshimu mamlaka ya wananchi. Mwaka 62, miaka 58 na ushee iliyopita, tulitengeneza katiba inayosema katika kutekeleza wajibu wake kama rais, rais hatawajibika kufuata ushauri wa mtu yeyote. Amekuwa Mungu.
Lakini kwa nchi ilipofika tena, nyie upinzani mlikuwa mkilalamika sana, si ilihitajika patikane mtu kama Rais Magufuli?
Ni muhimu zaidi kuwa na nchi yenye mifumo imara ya kikatiba ambayo ukimpata Trump atadhibitiwa, ukimpata shetani atadhibitiwa, ukimpata malaika vile vile atafanya mema yake, lakini akigeuka tu atadhibitiwa. Tunahitaji nchi yenye misingi imara isiyotegemea matakwa ya mtu binafsi. Na hilo ndio limekuwa tatizo letu kubwa la miaka yote hii. Mfumo wetu wa kisiasa na kikatiba, wasomi wamesema, wameuita urais wa kifalme. Hatuhitaji ufalme katika karne ya 21. Tunahitaji nchi ambayo rais akiwa mzuri inakwenda, rais akiwa mbaya inakwenda, akiwa katikati hapo inakwenda vile vile.
Lakini mpaka sasa ukiangalia, Rais Magufuli amekuwa akifanyia kazi hoja za upinzani, kwa mfano ufisadi, vikokotoo.
Kuna mtu aliandika kikatuni hivi, kikatuni kimechora kinasema hivi, hebu baba niambie namna ya kupanda chati kisiasa. Baba anasema Ukitaka kupanda chati kisiasa, tengeneza tatizo halafu litatue. Hili tatizo la vikokotoo ni tatizo lililotengenezwa na Magufuli na serikali yake. Wao ndio walioleta sheria bungeni. Tukawaambia sisi wapinzani, tukawaambia hapana, hii sheria itaangamiza masilahi ya wafanyakazi. Wakakataa, wakatukatalia katakata, wakapitisha. Wafanyakazi wamelalamika nchi nzima, kelele imekuwa kubwa. Halafu yule aliyetengeneza tatizo anarudi sasa analitatua, halafu anasema ha, angalieni nilivyo mzuri. Haiwezekani, wewe ndio chanzo cha tatizo.
Karibu kila anachofanya Rais Magufuli wapinzani mnalalamika. Ina maana hamna hata jambo moja jema alilofanya.
Amefanya mazuri mengi tu, mojawapo ametufundisha thamani ya haki za binadamu kuliko rais mwingine yeyote tangu mwaka 61 tulipopata uhuru. Kwa rais amefanya mambo mazuri sana. Ametufundisha thamani ya haki za binadamu, ametufundisha thamani ya uhuru. Tuliambiwa mwaka 61 wakati tunapata uhuru, kauli mbiu ilikuwa uhuru na kazi. Uhuru na kazi. Tufanye kazi tukiwa watu huru, kwa sababu kwenye ukoloni tulikuwa tunafanya kazi, hatukuwa huru. Sasa baada ya miaka 50 na ushee ya uhuru, Magufuli anakuja anasema hapa kazi tu, uhuru hakuna, kama ilivyokuwa wakati wa ukoloni. Tunataka nchi inayoheshimu uhuru wetu, nchi inayoheshimu ubinadamu wetu, nchi inayoheshimu haki za binadamu, na serikali inayojali sheria, na rais anayetambua kwamba neno lake sio Mungu, sio kauli ya Mungu, ni neno la rais tu.